Jionea mwenyewe jinsi ambavyo mchango wa ubunifu wa teknolojia umekuwa nyenzo muhimu katika kurahisisha maisha yetu kwa kuokoa muda katika utendaji kazi, kuongeza tija na ubora katika uzalishaji wa bidhaa na hata utoaji huduma. Serikali kwa kutambua umuhimu huo imekuwa ikiwezesha uanzishwaji wa vituo vya umahiri, Centers of Excellence, katika vyuo mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kuimarisha utafiti na kuboresha bunifu mbalimbali ili ziweze kuwa na manufaa kwa jamii na taifa zima. Mara kadhaa pia nimepata fursa ya kushuhudia na kuhudhuria maonyesho mbalimbali ya ubunifu, maonyesho ya bidhaa zinazotengenezwa na Watanzania wenyewe, lakini kazi ambazo zinafanywa na vijana katika umri tofauti tofauti. Tumeona mabadiliko makubwa. Tumeona mabadiliko haya yanakwenda sasa, kila Mtanzania anajituma, anabuni na anaendelea pia kujitahidi katika kutengeneza ajira yeye mwenyewe na kuajiri wenzake. Maonyesho yaliyofanyika hivi karibuni jijini Dodoma yameendelea kudhihirisha haya kwamba Watanzania sasa tunaenda kubadilika. Na nitoe wito kwa Watanzania, kila mmoja kutafuta shughuli ambayo inaweza kumuingizia kipato ikiwa pamoja na ubunifu, na wala sio lazima uwe peke yako. Unda kikundi, kusanya maarifa mbalimbali, tengeneza mfumo wenu, endeleeni kubuni na anza kutekeleza. Kwa upande wa ufadhili na ugharamiaji wa elimu ya juu, sote ni mashahidi kwamba serikali imeongeza wigo wake wa mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu nchini. Hapa lengo ni kuhakikisha kuwa wanafunzi wengi zaidi wanamudu gharama za masomo yanayotolewa huko elimu ya juu. Aidha, katika kufanikisha azima yake ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye sifa za kujiunga na vyuo vikuu hapa nchini wanapata fursa hiyo, serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kila bajeti inayowasilishwa bungeni. Mathalani, katika kipindi cha mwaka 2005 2006 mpaka 2021 22, shilingi trilioni 5.32 zimetolewa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Hali kadhalika, kwa mwaka wa fedha 2021 2022 pekee serikali ilitenga shilingi bilioni 570 ambazo zimenufaisha wanafunzi 177,343 wakiwemo wanafunzi 70,000 wa mwaka wa kwanza kwa mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ameendelea kuridhia kutenga fedha kiasi cha bilioni 570 hivyo hivyo kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu ni kuendelea kuongeza wigo wa idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo ya elimu ya juu hadi kufikia 488,000 ifikapo mwaka 2025 26. Na katika kufanikisha hili, serikali imeendelea kutafuta vyanzo mbalimbali vya ufadhili wa elimu ya juu kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na taasisi za kifedha. Hakika huu ni mchango mkubwa sana unaotolewa na sekta binafsi katika kuiunga mkono serikali yetu kuendeleza rasilimali watu muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Natambua sekta binafsi mwenye vyuo vikuu mko hapa na sote tunatambua mchango wao. Kwa pamoja naomba tuwapigie makofi mengi sana sekta binafsi kwa mchango huo. Serikali itaendelea kutambua na kuthamini mchango wenu na itaendelea kushirikiana nanyi ili muendelee kutoa mchango wenu kwa lengo la kuwahudumia Watanzania wote kwa kutoa elimu bora bila ubaguzi wa aina yoyote ile. Na kwa kuzingatia umuhimu huo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelekeza serikali kuendelea kushirikiana kwa karibu na sekta binafsi na kuendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi ili kuhakikisha kwamba azma hii ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka ya kuleta maendeleo kwa wananchi wote iweze kufikiwa pia na sekta binafsi.